Ni shangwe za fainali za kombe la kumbukumbu ya Joseph Mungai 2022. Timu ya Parish FC inaibuka mshindi wa kombe hili la kumbukumbu ya Joseph Mungai na kujinyakulia kitita cha shilingi 500,000, kombe pamoja na zawadi mbalimbali ikiwemo medani kwa kila mchezaji. Ni mchezo ulioikutanisha miamba miwili ya mji wa kibiashara, Parish FC na Kinyanambo FC. Timu hizi zote mbili zikiwa zinatokea katikati ya mji huu wa Mafinga, ambapo dakika 90 pekee hazijatosha kumjua nani bingwa, huku matuta yakiamua bingwa wa Mungai Cup 2022 ambaye ni Parish FC.
Nashukuru kwa kuchukua ubingwa huu na ninaomba waendelee kuandaa mashindano hayo na misimu ijao ili vijana tuendelee kujumuika mazingira haya, tuepukane na mambo ya mitaani mitaani.
Kiukweli mashindano yako vizuri sana. Yaani swala la mashindano haya Joseph Mungai kiukweli yako vizuri kwa sababu sijawahi kuona umati wa watu huu uliokuwepo hapa. Watu ni wengi wamekuja kujitokeza kuangalia fainali hii.
Mashabiki waliofika kujionea nani anaondoka na kombe hili wamekuwa na haya ya kusema kwa waandaaji wa mashindano haya ya Mungai Cup.
Mchezo umekuwa ni mzuri, timu zimeperform vizuri mpaka hii hatua penati wamecheza vizuri. Na kitu kingine tunachoshukuru kwamba kwa Mungai tunashukuru kwanza kwa kuleta hili kombe. Tumeona challenge ya watu kwamba wana Mafinga, wana Mufindi wengi wanafurahia mpira.
Kama kuna uwezekano waangalie na wanawake pia, maana kuna wanawake ambao wana uwezo wa kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo wakiangalia hata wanawake pia wanaweza wamesaidia.
Kiukweli bwana, hapa mbungi imepigwa, alafu tumeshuhudia mbungi safi sana. Kiukweli timu zimeonyesha uwezo wao, hata hao watu wanaandaa mashindano waendelee kuboresha baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana viko chini zaidi.
Msemaji wa taasisi ya Joseph and Mary Trust Fund ambao ndio waandaaji wa mashindano haya, Bwana William Mungai, anasema.
Kwa tutakuwa tuna kombe hili ambalo tumelizindua mwaka huu, lakini litaendelea kuboreshwa, litaendelea kukuzwa na litakuwa ni kombe la kutegemewa la wilaya na mwishoni tukijaliwa la mkoa. Kwa hilo ndio hatua ya kwanza kwamba tuwape vijana sehemu ya kucheza, tuweze kutambua vipaji vinavyohitaji kuendelezwa, tuweze kuendeleza kama taasisi na pia kufanya iwe burudani kwa wananchi wa mji wa Mafinga. Lakini la pili, tunakuwa tuna mwakani tunaanza na program ya makocha na marefa. Kila mwaka ni program ya miaka 5. Nia yetu ni kwamba wilaya yote ya Mufindi, kila kijiji, kila mtaa itakuwa ina kocha au refa au wote ambao wana cheti. Kwa hiyo ndio program ya pili ya Joseph and Mary Trust Fund. Na program ya tatu tunataka tushirikiane na serikali, tuchague shule moja ya kata, shule ya serikali, ambapo sisi kama taasisi tutawekeza kwenye viwanja na tutawekeza kwenye vifaa, na watoto wanaomaliza darasa la 7 miaka ijayo wataweza kuichagua hiyo shule ili wakapate elimu ya sekondari, lakini pia wakapate na mafunzo kutoka kwa wabobezi ambao watakuwa wanakuja huku mara kwa mara kuongeza vipaji. Kwa hiyo tuna mafiga matatu, kombe hili ni figa ya kwanza.
Kwa upande wake, mgeni rasmi aliyefunga mashindano haya Henry Lukambinga amezitaka timu zilizoshiriki mashindano haya kuendelea na mipango ya mwakani, kwani mpango wa kombe hilo ni kusaka vipaji na kuviendeleza.
Tunatafuta vipaji kwa vijana ambao watacheza miaka ijayo kuanzia mwaka huu, mwaka unaokuja mwanini. Tunataka kuwataarifia kwamba kombe hili ni kumbukizi, lakini ni katika kujaribu kuleta hamasa ya mchezo wa mpira, vile vile ni kuleta ujuzi mkubwa.
Kutoka katika uwanja huu wa Wambi uliopo katika mji huu wa Mafinga, mimi ni mwanamichezo wako Shalom Robati.